Kwamba hiyo haitoshi, anasema haitoshi, alafu ana import Ebola kutoka nje anawaletea hapa. Vijana ria, wazee tibim, mtakubali ama mtakubali? Ni ungwana si ungwana? Ni upuzi si upuzi? Tunataka tulainishe hii nchi. Sisi kama mavijana tukikuwa hapa pia na Orengo na Osotsi na Sifuna akiwa hapa, nikiwa hapa, viongozi wakiwa hapa, Patrick akiwa hapa, tunataka tulainishe Kenya. Tunataka tulete mabadiliko Kenya. Tunataka vijana wetu wapate kazi Kenya. Tunataka wamama yetu wawe na hope hapa nchini. Kwa hivyo kuanzia leo, siku ya leo, tumeamua ya kwamba hatutaogopa. Hatutaogopa kuitisha haki yetu. Hatutaogopa kupigania Wakenya. Hatutaogopa kuambia ukweli. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo hai, wamama mme. Nachukua hii nafasi kukaribisha Mheshimiwa Kimilu, karibu kutoka Kaiti.
Aya, harambee! Harambee! Mimi nina mengi ya kusema. Tumekuja hapa kama Linda Mwananchi na tumeungana na viongozi wengi sana, kwa sababu vile mnajua sisi kama jamii ya Wakamba lazima tushikane. Mwenye alikuwa anasema Linda Mwananchi hawezi kukutana na viongozi wale wengine, tunamwambia tuko hapa na lazima tushikane na akina Kalonzo na wale wengine ndio tubadilishe uongozi. Kasongo ametuambia hatuna ajenda, lakini ajenda ya Kasongo ni kupandisha mafuta. Ajenda ya Kasongo ni kuua vijana wetu. Ajenda ya Kasongo ni kuhakikisha Ebola imekuja hapa Kenya. Kwa hivyo ndio tumalizane na Kasongo, kwa sababu Kasongo ameshindwa na kazi. Mimi nataka kumpatia red card. Harambee! Kwa hivyo tumpatie hiyo serikali red card kwa sababu ameshindwa na kazi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.
Nachukua hii nafasi kukaribisha mheshimiwa wenyu, mheshimiwa mpendwa, Mheshimiwa Mule, karibu.
Haya. Haya, hebu nifanye mkono hivyo, nifanye mkono hivi. Na huko nyuma, na huko nyuma. Vijana tuliza, vijana tuliza vuvuzela na firimbi. Hapa tumebeba maneno mazito mazito. Na lazima tafadhali tuliza, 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 tuliza. Hapa tumebeba maneno mazito mazito. Na nataka tuamue kwa kauli moja kutoka Machakos. Linda Mwananchi ni sisi kama Wakenya tutakataa Finance Bill 2026 kwa sababu nataka usikize kwa nini tunakataa. Finance Bill 2026 inasema hivi, mwananchi wa kawaida, ukitoka nyumbani ukuje uingie Naivas, unanunulia watoto wako chakula, hiyo chakula imeongezwa VAT. Ukifika kwa till, hiyo chakula, ukilipa hiyo chakula kupitia M-Pesa, hiyo M-Pesa inatolewa ushuru ya another 16%. Mtakubali kweli? Hebu nione wale tunakataa double taxation, double taxation.
One, two.
Ya pili, kwa nini tunakataa finance bill?
One, two.
Kama wewe unaishi kwa nyumba ya kukodisha, hiyo nyumba, mwenye nyumba katika finance bill anaambiwa alipe 30%.
Yes.
Kwa hivyo finance bill ikipita, kodi ya nyumba Kenya mzima itaenda juu. Kasongo anajali mabwenyenye, hajali wananchi wa kawaida. La mwisho, hebu iwaulize watu wa Machakos, niwaambie ukweli nisiwaambie?
Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Jamaa ameangalia, ameishiwa, anaongea na Trump, anaambia Trump wale Amerika wako na Ebola alete hapa, akalipwa 1.7 billion. Nyinyi watu wa Machakos mnataka Ebola iletwe Kenya? Hebu nione kwa mkono wale wanakataa Ebola isiletwe Kenya. Kwa hivyo Kasongo must, Kasongo must, Kasongo must, Kasongo must. Mungu awabariki watu wa Machakos, na hii ndio mwanzo wa kukomboa Kenya. May God bless you.
Waheshimiwa, kwa unyenyekevu, watu wako wengi sana, na waomba ukipewa nafasi sema jambo alafu tuendelee mbele. Leta hiyo microphone nyingine hapa. Meanwhile, microphone ikiletwa, tuko na kiongozi wetu kule bungeni, Mheshimiwa Robert Mbui, karibu.
Harambee! Harambee! Mbaitũ ndawa ya ũvosya yĩ mbua yĩ nini ti ũw'o? Natũmwa vaa nĩ kenda tũthokye aeni maitũ na ndũmĩtwe nĩ mũtongoi ũla ũtaaũyĩa mũndũ, ũtaavuthya mũndũ, ũtaauma mũndũ, ũtaaũana, etawa Dr. Stephen Kalonzo wao. Nenge ngethi sya Kalonzo, ngethi sya Kalonzo. Kalonzo amesema anataka kukomboa Kenya. Linda Mwananchi wamesema wanataka kukomboa Kenya. Mimi nataka kusema timu ya Wiper, timu ya Linda Mwananchi, sisi wote tunasema ni one. Tunasema ni one. Na mimi nikimaliza nasema hivi, najua mumesikia ati kuna watu wanataka kuleta Ebola. Mimi nawaambia msilete Ebola Kenya. Hatutaki Ruto ashikwe na Ebola. Tunataka Ruto akuwe hai ndio 2027 mwezi wa 8 tarehe 10 tupeleke yeye wapi? Tupeleke yeye wapi? Harambee! Karibuni sana Babu Owino and team.
Asante sana, asante sana. Naona wanatambua Comrade James Orengo, naona wanakutambua wewe, ndio utatumalizia hapa. Aya, nachukua hii nafasi kukaribisha Mheshimiwa Julius Mawathe, tuko naye kule Nairobi, Mheshimiwa wa Embakasi South. Mheshimiwa, ongea na watu wako.
Asante. Harambee! Harambee! Mimi nataka kuzungumzia kitu kimoja. Landing cost ya mafuta kufika Kenya ni 125 shillings. Bei ya mafuta kwa petroli, diesel kufika Mombasa ni 125 shillings. Halafu unauzia Wakenya 230 shillings diesel. Hiyo inafaa kweli? Punguzeni hiyo bei ya mafuta kwa kutoa hizo taxes mmeweka hapo, hizo kodi mmeweka hapo, hizo levy mmeweka hapo, hivyo ndio wananchi waweze kununua mafuta kwa bei rahisi. Na sababu huyu jamaa amekataa kutusikiza, lazima aende nyumbani, sivyo? Ili bei ya mafuta ishuke, Ruto must. Ili bei ya unga ishuke, Ruto must. Ili bei ya sukari ishuke, Ruto must. Haya, samani. Ili tupate karo ya shule kule kwa university, Ruto must. Sema harambee! Jina langu ni Mawathe. Asante.
Sasa tunaenda kule Nairobi tena, tuko na mrembo wetu mmoja ambaye tumetembea naye hapa, Mheshimiwa Pauline Njoroge.
Mbaitũ Masakũ mwĩ aseo, mwĩ aseo. Sasa huyu jamaa anaitwa Kasongo na watu wake wakiamka kila siku ni kutukana jamii ya Wakamba na kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Anasema Kalonzo hana track record. Track record ya Kalonzo Musyoka inajulikana. Hakuua watoto. Kalonzo aliua watoto. Kalonzo aliua vijana wetu. Kalonzo alituletea Ebola. Kalonzo aliiba mali ya umma.
Sisi tunasema, tunauliza kiongozi wetu Edwin Sifuna washikane na Kalonzo Musyoka watupatie mwelekeo, na sisi wote ni one term, sisi wote ni one term.
Aya, nataka tusikize kidogo. Aya, sasa tunaenda Taita Taveta, the incoming governor wa Taita Taveta, Mheshimiwa Mwashako, karibu mwesh.
Machakos hoye! Machakos hoye! Harambee! Mimi nimekuja hapa Machakos, nimeleta salamu za watu wa Taita Taveta, na nyinyi mnajua mko na watu wengi wenu Taita Taveta. Sasa kule Taita Taveta wanasema one term. Hapa Masaku mwasemaje? Hebu nione one term, one term, nione. Asante. Yangu ni moja. Shida za Kenya ziko nyingi sana. Hatuhitaji kuongezewa shida nyingine yoyote. Ndio maanake tunasema Ebola tusiletewe ndani ya Kenya. Ndio tunasema finance bill must fall. Wangapi wanasema finance bill ianguke? Wangapi wanasema finance bill ianguke? Mimi nimalize kwa kusema kwamba tumebaki mwaka mmoja, miezi 2 na siku 10. Kasongo aende wapi?
Asante sana. Tena tunarudi kule Bungoma. Tuko na mheshimiwa moja gangari sana. Huyu mheshimiwa anateseka bunge na anateswa bunge, lakini ana nguvu sana. Mheshimiwa Jack Wamboka, hawakuwezi, ongelesha wananchi wako.
Haya, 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 watu wa Masaku hamjambo? Hebu nipatie alama, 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 alama. Mimi niko hapa kwa niaba ya mkoa wa Magharibi. Mkoa wa Magharibi wanasema sisi ndio Sifuna. Machakos mnasema nini? Machakos ninyi ni nani? Watu wangu, wacha nimwambie, Kasongo apende asipende, lazima aende wapi? Nyumbani. Na lazima tuamuke kwa nguvu bila kutishika na tustopishe Kasongo. Kitu ambayo tunaenda kuanza nayo ni Kasongo kufikiria atatuletea Ebola. Sisi tunamwomba wananchi, siku tutapiga mbiu kwa mambo ya Ebola, mjitokeze. Hata kama niyo airport tutafunga, kama niyo Laikipia tutafunga. Hapa Masaku pia mtafanya nini? Mtafunga. Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Mwisho, kwa wabunge wenzangu, kwa sababu ya gharama ya maisha, finance bill hii ambayo inakuja hii, sisi tunaangusha. Sisi tunasema tawe, tunasema nini? Tunasema nini?
Asante sana. Tunaenda Busia. Busia, huyu mheshimiwa alituletea shida sana. Yeye ndiye alianza hii kazi ya Linda Mwananchi. Huko tulienda tukanyorosha. Daktari Oundo, karibu.
Machakos oye! Machakos oye! Harambee! Harambee! Watu wa Machakos, naleta salamu za kutoka Busia. Watu wa Machakos, naleta salamu kwa mzee wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi kama watu wa ODM tunasema asante sana kwa watu wa Machakos na watu wa Ukambani kupitia kwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa kuunga baba Raila Amolo Odinga hiyo miaka yote. Vile tumesema sisi kama wanachama wa ODM ambao wamebaki na spirit ya baba Raila Amolo Odinga, nataka kuhakikishia kuwa sisi na Sifuna na Kalonzo Musyoka tutafanya kazi pamoja kukomboa nchi yetu ya Kenya. Na kwa wabunge wenzetu ambao wako hapa na ambao wako pahali kwingine, ile finance bill ambayo tunaweza sikiza ni ile finance bill inapunguza bei ya mafuta, ile finance bill inapunguza bei ya gharama. Kama si hivyo, finance bill must fail. Harambee!
Asante sana mheshimiwa. Tunaenda kule Nyamira. Mheshimiwa Clive, mkiangalia hii t-shirt yake, angalieni hii t-shirt vizuri. Mheshimiwa Clive Gesairo.
Machakos oye! Machakos oye! William Ruto wapi? William Ruto, hata wewe ukiangalia kura zako ziko wapi William Ruto? William Ruto, sisi hatuna mpaka na taifa la Kongo. Mambo ya kuleta kituo cha Ebola Kenya hatutaki. Kituo cha Ebola waweke kwa mpaka wa taifa ambalo linapakana na Kongo. Umeuza hili taifa. William Ruto, elimu ya Kenya imeanguka, afya imeanguka, kazi yako imekuwa kuibia Wakenya. Lakini mahali imefika, sisi kama vijana, sisi kama Linda Mwananchi, tukiongeza na viongozi wengine, Kalonzo, Matiang'i, Martha Karua na wengine, tutaungana kumtuma William Ruto akuwe one. William Ruto one. William Ruto one. Asanteni sana.
Aya, sasa tunaenda kwa seneta wetu, seneta ambaye mnampenda sana, Seneta Maanzo.
Harambee! Harambee! Mumeona ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo ako na marafiki wengi. Marafiki wakaribishwe, wasikaribishwe? Wakaribishwe, hebu wiper, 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 wakaribishwe, wiper, wiper, wiper. Nasema hivi, finance bill ende isiende? Ruto ende asiende? Ya mwisho, kuna watu wametumwa hapa na Kasongo wananunua vitambulisho. Mkiona hao wapelekwe wapi? Wapelekwe mbele. Maanake ukiuza kitambulisho inamaanisha hautapiga kura. Ya mwisho kabisa, tafadhali wale vijana hawajachukua kura, chukua kura, maanake hiyo ndio silaha tutahitaji 2027. Harambee! Harambee!
Nataka mnisikize vijana, dakika moja. Hapo nyuma naona kuna shida kidogo hapo nyuma. Vijana, nataka mnisikize. Najua mna support candidate wenyu. Tumekuja hapa siku ya leo. Sisi hatuchezi local politics. Sisi tunataka mtuheshimu, tumalize hii mkutano, kisha mtabaki hapa muongee na mfanye hizo local politics. Hao vijana ambao wamebeba maposta, sisi hatuchezi local politics hapa. Itabidi mtatuheshimu na hatutawawachia hapa. Itabidi muwe na heshima leo. Wacha nichukue nafasi kwenda kule Kisii kuita kijana wetu. Nasema kijana kwa sababu yeye ndiye anatulinda, anafikiria kama kijana. Huyu mheshimiwa Richard Onyonka ako na the heart of a Gen Z. Karibu.
Harambee! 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 Mungu awabariki, mulinde nchi yenu. Nyinyi vijana, chunga nchi yenu. Ruto anauza kila kitu. Harambee!
Asante sana. Sasa nataka turudi kule kwingine.
Haya, tumemaliza wabunge. Mheshimiwa James Orengo, kabla sijakuita hapa, kuna jamaa wa bodaboda na taksi ambao walikubali tuweke mashini yetu ya sound kwa hali yao, kwa sababu jamaa wa Naivas walitufukuza. Hawa jamaa wakuje hapa, mimi kama katibu wa chama nataka niwapige 20,000 Kenya shillings. Asante DJ. Asante DJ. Wako wapi? Na hawa jamaa wa Naivas, nikifika Nairobi kama hamjanipatia apology, nitaambia bibi yangu aache kununua unga kwa hii maduka ya Naivas. Mnatufukuza kwa nini? Before I get to Nairobi, wakuwa wamesema pole.
Wale jamaa wametupatia nafasi tuweke sound yetu pale, wakuje wanione mimi mwenyewe. Sasa kwa nafasi hii nataka mkaribishe party leader Marwa, Senior Counsel, de facto party leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa James Philip Bob Orengo.
Asante, asante. Machakos oye! Sijasikia Machakos oye! Machakos harambee! Hajasikia Kasongo. Machakos harambee! Machakos harambee! Mimi ndio party leader ya ODM. Hakuna mwingine. Ule mwingine ni msaliti. Mimi I am the party leader ya chama cha ODM. Na nimemwambia Kalonzo asiye na wasiwasi, akitaka kuongea na ODM, mimi kama James Orengo na Osotsi na Sifuna tuko tayari kuongea. Machakos oye! Machakos oye! Mimi na jambo hili, mimi mahali ninatoka watu wanalia sana kwa sababu Raila amefanya kazi miaka nyingi na viongozi tofauti, hata akafanya kazi na Kalonzo. Huyu Kasongo ndio alimtoa Raila hapa Kenya pamoja na daktari wake, akampeleka kule India, na ndugu yetu Raila Amolo Odinga amerudi Kenya kama mzigo. Sasa Kasongo lazima atuelezee Wakenya who killed Raila Amolo Odinga. Swali lazima ajibu. Wangapi wamesema Kasongo lazima ajibu hiyo swali? Who killed Raila Amolo Odinga? Mimi nina hakika if Raila was alive today, he would have been Machakos today. Na vile nimeona watu wa Machakos, spirit ya Raila iko hapa Machakos. Na kama Raila angekuwa hapa, rafiki yake Stephen Kalonzo angekuwa hapa. Tumerudishia kazi.